Mimi kazi yangu ni kushadidia, kutilia mkazo katika maeneo mawili au matatu, lakini haswa haswa yanayohusu nafasi ya wanahabari. Katika mambo yote aliyozungumza Onesmo kuhusu haki za binadamu na utetezi wake, na nadhani muhimu ameweka msisitizo yeye, ameshadidia suala moja. Sio hatuzungumzi juu ya haki za binadamu as such, tunazungumzia juu ya utetezi, ulinzi na uenezi, kwamba zinaweza zikawepo haki za binadamu na labda zimeandikwa kwenye katiba na labda sheria zetu zinazitambua, lakini kama hazina utetezi, ulinzi na uenezi, hazina nguvu sana. Ni sawa tu na misahafu isiyokuwa na waumini. Kwa hiyo ni masuala ya utetezi, ulinzi na uenezi. Na nafasi ya wanahabari ni kubwa sana, ni nzito sana katika maeneo yote matatu, kwa sababu bila uwezo, bila kupata nyenzo, bila kupata mahali, bila kupata mahala pa kusimamia katika kuzitetea na kuzilinda na kuzieneza hizi haki, zitavia, zitasahaulika na zitapotea. Na wale ambao wanafanya kazi ya kuzuia kuwepo kwa hizi haki za binadamu na kushamiri kwa hizi haki za binadamu watapata faraja kubwa sana. Na ndiyo maana wanahabari wanatakiwa wazingatie hili kwamba kama hufanyi kazi ya utetezi, ulinzi na uenezi wa haki za binadamu, ni sawasawa na kwamba unazipinga. Huko nazo kabisa unazipinga. Kama manake ni nini? Ni kwamba haki kuu kuliko zote baada ya haki ile ya msingi kabisa ya kuishi. Okay, haki ya kwanza ya msingi kabisa ni haki ya kuishi, ya kuwa na uhai. Baada ya hiyo haki, haki inayofuatia kwa uzito na wala hazijapishana sana katika umuhimu wake, si haki ya kula. Ingawa tunajua kwamba kula ni muhimu sana, maana inaendana moja kwa moja na kuishi. Si haki ya kula. Haki ya kula inakuja baadaye. Haki ya kwanza kabisa baada ya haki ya kuishi ni haki ya kupashana habari. Sijui kama mnaielewa hii. Haki ya kwanza baada ya haki ya kuishi ni kupashana habari. Ni haki ya kupashana habari. Ndiyo maana hapa tunao akina mama humu ndani na dada zetu na wadogo zetu na binti zetu ambao wamepata baraka ya kujifungua watoto. Watakwambia kitu cha kwanza anachofanya mtoto anapotoka tumboni kwa mama yake ni kuwasiliana na dunia. Asipowasiliana na dunia ujue kafa, si bahati. Jambo la kwanza ni ng'aa, nimeingia katika mahala naona kuna tabu kubwa sana kwa hewa, joto au baridi, kuna upepo au kuna Kuna vumbi, kuna mchanga, kuna nini, nisaidieni. Hiyo ni haki ya kwanza kabisa. Haki sio kunyonya, kunyonya baadaye kidogo, lakini ya kwanza kuwasiliana na dunia ambayo ameingia, anaona mambo haya huko alikotoka hayakuwepo. Ifikirieni hiyo, halafu mjue kwamba mtu yeyote anayeminya, anayebinya, anayefinya, anayezima, anayefunga nafasi ya kuwasiliana, ujue anataka kukuua. Na mtu yeyote anayebinya nafasi na mwanya na vyombo na nyenzo za kupashana habari, nia yake ni nia mbovu, ni ovu sana kwa jamii hiyo. Anataka ama kuiua hiyo jamii, ama kuiibia hiyo jamii, au kuiweka mfukoni kwake kwa sababu zake zozote zile alizonazo, lakini hana nia njema na hiyo jamii. Kwa hiyo ukitaka kujua mtu ambaye au taasisi ama mfumo ambao una nia mbovu kabisa, una nia ovu, evil intentions, una dhamira ovu na jamii yake, angalia ni namna gani wanashughulika na upashanaji wa habari. Kwa maana hiyo sisi tunatawaliwa na nia mbovu kabisa katika nchi hii, yaani kwa muda mrefu, ila hali haijabadilika sana alivyoeleza kwa nazungumza hapa Onesmo, hali inazidi kuwa mbaya. Sheria zinazopitishwa na bunge, makatazo yanayofanywa na watendaji wa serikali, maelekezo yanayotolewa mara kwa mara, kila nikiangalia naona dalili ya kwamba tunapelekwa mahala ambapo tutakuja kuzibwa midomo kabisa, kufungwa macho na masikio ili tusifanye kazi zetu kama waandishi wa habari. Kuna wakati fulani nilikuwa nawaeleza leo wakati wa chai kwamba rais mmoja aliyepita nilikuwa ni rais peke yake ambaye mimi nilikuwa na access naye, na nilikuwa nawaambia kwamba nilikuwa naweza kumuona ninapoomba kumuona baada ya saa 24 naonana naye. Lakini nimekwenda mara 8, sikwenda kuomba cheo. Mimi hata nikipata cheo sijui nikifanyie nini. Sikuomba pesa wala mali aina yoyote. Nilidhani anataka nimpe ushauri. Nilidhani, kuja kugundua kwamba nilikosea. Hakutaka hivyo. Alitaka aandikwe vizuri. Column zangu, maandiko yangu yamfanye apendeze. Kuna ugonjwa kutaka kupendwa. Wanasiasa wana ugonjwa mbaya sana wa kutaka kupendwa wakati hawapendeki. Na nikaenda kumuona siku moja, niliona naye karibu miaka 2 hivi, kila miezi 6 hivi nakwenda kumuona, au miezi 3 hivi. Hasa katika wiki 2 akafanya kitu ambacho nilikiona cha ajabu sana.
Kila siku anazungumza hii ni karne ya 21, karne ya sayansi na teknolojia. Wiki ya kwanza akamteua mkuu wa TBC. Sasa sisi tunajuana, si tasnia hiyo hiyo. Akamteua mtu ambaye najua umahiri wake mkubwa sana ni kufunga microphone. Mnajua wale mliokuwa kwenye broadcasting za wakati ule, microphone zinaitwa uha, kubwa yale mazito. Inabidi hata kulibeba uwe na kidogo na bicep. Nikasema huyu anakuwaje mkuu wa shirika la utangazaji likiitwa la taifa? Mimi huwa nasema ni la serikali, sio la taifa wala sio la umma, ni la serikali, ni microphone ya serikali, ni sauti ya serikali. Broadcasting Corporation ya umma ya taifa huwa ina utaratibu wake. Nadhani mfano mzuri ni BBC ambayo hairuhusiwi hata kuwa na matangazo katika shughuli zake. Maana ni fedha za wananchi zinaendesha hilo shirika na haliruhusiwi kushindana na mashirika binafsi yanayochukua matangazo kutoka kwa wafanyabiashara. Lakini kwetu kila kitu kimo ndani. Matangazo leta ya bia, ya sigara, ya nini, leta ya betting, siku hizi betting. Wiki ya pili Mheshimiwa Rais akamteua mkuu wa polisi ambaye kazi yake kubwa aliyokuwa anajulikana kwayo ni kugonga vichwa vya watu kwa rungu, hasa wanapoandamana. Ndio umahiri wake. Huyo anajulikana kwamba huyu bwana akikuta mahala kuna maandamano ambayo serikali haiyataki, anagonga, anajua namna ya kugonga utosini, hagongi mabegani. Sasa nikamwambia Mheshimiwa Rais, nimekuja leo kwa sababu wiki hizi mbili umefanya vitu viwili ambavyo mimi nadhani vinafanana, lakini hatari. Vitu gani? Kaambia juzi umemteua mtu ambaye shughuli yake kubwa anayojua ni kufunga uha. Halafu baadaye umemteua mtu ambaye shughuli yake ni anayojua ni kupiga nyundo utosini. Huoni uhusiano wa hawa watu wawili una maana gani? Kaambia kwamba tufanywe mazuzu na wajinga, tusifikiri kutokana na redio atakayoongoza huyu mtu. Halafu kama hatujaridhika, hatujaelewa somo hilo vizuri, tukifanya fujo, tukifurukuta kidogo, unatuletea huyu atayegonga nyundo utosini. Una maana gani? Kaambia huoni ulichofanya? Nadhani ilikuwa ni mara ya mwisho nimezungumza na Mheshimiwa Rais huyo, lakini tukaona kweli ile imbecilization alikuwa akizungumza Profesa Seti Chachage, collective imbecilization, ikafanyika vizuri sana mpaka sasa hivi umeona radio si mahala pa mijadala. Radio ni mahala pa betting, soga za kina mama wasusi na mpira. Na mpira wenyewe ni soka la Yanga na Simba. Toka asubuhi mpaka usiku wa manane, Yanga na Simba. Soka. Wanazungumza watu soka wala haijui soka. Nchi yenyewe haijacheza soka ikatambulika kokote duniani, lakini soka tangu asubuhi mpaka usiku. Kama Chachage angerudi angewaambieni jamani, hata mimi niliposema collective imbecilization sikudhani mtafika kiwango hiki. Nilikuwa naangalia viwango vya chini kidogo, lakini hapa mmekithiri. Redio ambayo ingeweza ikatumika kwamba ni chombo cha kuelimisha watu. Nashukuru kuna mara moja moja wanajisahau, wanafanya mambo mazuri. Kwa mfano namuona, namwangalia sana mi profesa nani huyu anayetuambia tule kipande kidogo cha mhogo tusinenepe sana. Namsikiliza sana Profesa Janabi, lakini amebaki labda ndio kipindi kimoja ambacho unaweza kusema na kiangalia hicho kila siku kinapokuwa hewani. Iliyobaki sasa, na sisi tumechukua cue kutoka kwa wakubwa wetu, FM radios hizo ndio zimekuwa kabisa hamna kabisa mahala pa kuzungumza mambo ya maana, kama vile hatuna matatizo mengine, tumebakia na Simba na Yanga, Simba na Yanga na betting. Kwa hiyo mimi sijui nani kazuia, mimi sijui kama kuna mtu amezuia, lakini ingekuwa serikali, maanake alivyozungumza Onesmo nilikuwa nafikiria kwamba angesema kwamba serikali ingekuwa ndio mtetezi wa kwanza wa haki za binadamu, kwa sababu bila haki za binadamu huwezi kupata haki nyingine. Kwa mfano haki za kiuchumi, za kijamii, za kisiasa na kadhalika. Sasa ingekuwa serikali ndio angekuwa ndio mtetezi wa kwanza wa haki za binadamu, kwa sababu kwa kuzipromote, kwa kuzitetea, kwa kuzilinda na kwa kuzieneza, serikali ingekuwa inafanya kazi ya kupunguza matatizo ambayo ingetakiwa ishughulike nayo. Sasa matatizo ya uonevu, matatizo ya wizi, matatizo ya kunyang'anyana mali, matatizo ya kugombea mbuga za malisho na maji kwa kati ya wakulima na wachungaji na kadhalika. Kwa serikali ingekuwa kwa kweli yenyewe, kwa sababu ndio tumeipa nguvu yetu ya pamoja iweze kutulinda sisi sote kwa pamoja. Kwa hiyo mlinzi wa kwanza wa haki za binadamu na mtetezi wa kwanza na msambazaji na mwenezaji wa kwanza wa haki za binadamu ingekuwa ni serikali. Ningedhani kwamba serikali ndio ingesema kwanza, katika chombo ambacho nakimiliki mimi, ebu eneza haki za binadamu na elimu yake na ulinzi wake na utetezi wake na usambazaji na uenezi wake. Haifanyi. Lakini vile vile kwamba haifanyi, lakini inakwenda mbali zaidi, inabeza watu ambao wanajitolea kufanya kazi hiyo ambayo kimsingi ingekuwa ni kazi ya serikali. Serikali ndio ingetakiwa iweke vyombo ambavyo vinaeneza na kulinda na kutetea yote haya. Sasa kwamba tunayo hali ya upashanaji habari ambayo ni imezorota sana. Nimesema Onesmo, ningependa kutilia mkazo kwamba hatufanyi kazi yetu. Kazi yetu kama wanahabari ni kufanya kazi hii ya kueneza na kulinda na kutetea. Hatuifanyi kabisa. Nitaka kuuliza, hivi nani anajua sasa hivi anaweza akasema, akiambiwa tu kwamba akae chini kwa muda wa siku mbili atuandikie makala moja kubwa nzuri inayozungumza juu ya kipato cha mawaziri. Kwa mfano, nachukua mfano tu. Tunaweza kuchukua wakuu wa mikoa, tunaweza kuchukua wakuu wa wilaya, lakini tuanze na kikundi kidogo. Mawaziri wako 20 na kitu nadhani, sio wengi sana. Akatuambia kwamba mawaziri hawa tunaanza, tumwache kwanza rais, tutakuja kuzungumza habari yake, lakini ukitaka kama wewe una ubavu kweli, anza kwa rais. Hivi rais Kipato chake ni kiasi gani kwa mwezi, na waziri mkuu na mawaziri wote, kwa sababu hii ni muhimu sana katika ulinzi na utetezi na uenezi wa haki za binadamu. Mtawala wangu anapata kipato kiasi gani na ni kipato halali kweli? Je, masurufu anayopata yanatokana na nini? Yameruhusiwa na nani? Yamepitishwa na kikao gani? Na alivyokuja madarakani mwaka kadhaa mpaka alivyoondoka labda miaka 5 au 10 iliyopita, alikuwa na kipato gani? Na kipato hicho kilitokana na vyanzo gani halali? Kwa nini ni muhimu? Mnajua kwa nini ni muhimu? Kama kipato chake hakiendani na kipato alichonacho hakiendani na mshahara wake na kipato halali, tunaibiwa. Sasa imagine, fikiria tu kwamba mtu mmoja anaweza kuwa na anaiba, lakini ukiwazidisha mara 40, ukiwazidisha mara 100, ukiwazidisha mara 1000, na kila mtu akala kwa urefu wa kamba, na kamba ya Mheshimiwa Rais ni ndefu kuliko yako bila shaka. Inawezekana kabisa kwamba nchi inashindwa kufanya shughuli muhimu kwa sababu hela zinaliwa kwa urefu wa kamba. Nazungumza hivi, naomba mnisaidie wanahabari wakubwa kuliko mimi, kwa sababu mimi siku hizi nimesha staafu, ile 9 to 5 siko tena. Bungeni, nikiwa bungeni 1990 mpaka 1995 tulikuwa na kitu kinaitwa G55. Kulikuwa na group ndogo ya wabunge wapatao 55, sio 55. Issa Shivji aliamua tu kwamba sisi ni 55, akatuita 55, tukabaki hivyo hivyo. Lakini mambo tuliyofanya, wacha ile motion kuhusu Tanganyika, ambayo by the way, hongereni kwa sherehe za uhuru za jana. Tulifanya vitu kadhaa ndani ya chama kimoja, mfumo wa chama ndani ya bunge, tukawa na group la wabunge linasema hii serikali tutaihold accountable, na tukafanya kazi ya kuisahihisha katika maeneo fulani. Mojawapo ni Loliondo, kama mnakumbuka Loliondo ya mwaka 90, 91, 92 mpaka 95. Tumechukua serikali na tukaiuliza maswali na ikajibu, na mambo walikuwa wanafanya ya kutoa viwanja fulani vya uwindaji kwa makampuni ya Kiarabu na wapi tu ya Kizungu, tukaikomesha hiyo. Tulifanya kitu kinaitwa debt conversion, kwa na utaratibu wa kununua madeni ya serikali halafu watu wanalipa kidogo kidogo na kadhalika. Tukafanya motion hii ilikuwa ni private members motion, zinaletwa bungeni, zinajadiliwa na wabunge na sote watu wa CCM. Visiwa vilivyoko hapa pwani, Bongoyo, Mbudia na wapi tena hapa ya Dar es Salaam, vinataka kuuzwa kwa Waarabu. Tukaipiga stop hiyo. Mimi katika kikundi hicho cha kilichokuja kuitwa G55 nikapeleka motion, private members motion, hoja binafsi ya mbunge kuzungumzia umuhimu wa viongozi kutaja mali zao kila mwaka na kusaini, na signature hizo ziwaruhusu wanahabari kuaccess hiyo information na kuitangaza ili watu waulize kama hii ni kweli. Wale wanaowajua hao viongozi, wabunge, wakuu wa wilaya, wote, na kila mwaka waulizwe tena kusaini hiyo. Sasa naomba wanahabari mniambie kama hii bado inaendelea, na kama inaendelea, je, mna access kwa hiyo information? Na kama mnayo access, nini mmegundua katika hizo information, katika hivyo viapo wanavyosaini wakuu mnaowajua, wabunge obviously, mawaziri watakuwa humo humo, rais anatakiwa awe humo vile vile, wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa, wote wote. Kuna watu wengi ambao vipato vyao inatakiwa vijulikane na mali zao zijulikane, ili tuweze kumuuliza mtu, hii kweli inatokana na kipato chako halali, au hii ni hela yetu ambayo ilikuwa itengeneze barabara, ijenge madaraja, iweke vyanzo vya maji, iweke shule zipate madawati na kadhalika. Sasa nakupeni hiyo assignment, na kama mkishindwa kufanya kazi hiyo, basi nyie sio wanahabari, ni waajiriwa wa serikali, ila hatujui mmeajiriwa ili mfanye nini. Asanteni sana.
Asante sana.